Bismillahi rahmani rahim. Karibu tena katika simulizi za mafunzo za visa vya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zenye mafunzo ya ajabu na mifano mbalimbali. Pati ya 10. Ibada ya Umar radhiallahu anhu. Umar radhiallahu anhu alikuwa na uhusiano wa pekee sana na Qur'an. Alikuwa ameifungamanisha nafsi yake na Qur'an kwa mapenzi makubwa. Alipenda kuisikiliza na kuisoma kwa tartili. Wakati mwingine aliposikia aya ya Qur'an alianguka na kupoteza fahamu kwa nguvu ya athari yake. Waislamu walimtembelea wakidhani kuwa ni mgonjwa, ilhali hawakujua kwamba hali hiyo ilisababishwa tu na aya ya Qur'an iliyogusa moyo na nafsi yake. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusu Umar radhiallahu anhu, inna Allaha ala lisani Umara wa qalbihi, hakika Allah amejalia ukweli uwe kwenye ulimi na moyo wa Umar. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, alhaqu ba'di ma Umar bin al-Khattab, haki itakuwa pamoja na Umar bin al-Khattab baada yangu. Na jambo la ajabu hapa ni kwamba mara nyingine Umar radhiallahu anhu alikuwa akisema jambo kisha Qur'an ikiteremka ikithibitisha kauli yake kwa usahihi kabisa. Siku moja Umar radhiallahu anhu alikuwa anamwandikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahi uliokuwa ukiteremshwa. Kwa sababu alikuwa mmoja wa waandishi wa wahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, na hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na udongo uliochujwa. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamjalia kuwa tone la manii katika makao salama. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan, kisha tukaliumba tone hilo la manii likawa pande la damu. Fa khalaqna al-'alaqata mudghatan, kisha tukaligeuza pande la damu kuwa kipande la nyama. Fa khalaqna al-mudghata 'idhama, na tukakiumba kipande cha nyama kuwa mifupa. Fakasawna al-'idhama lahma, kisha tukaivika mifupa hiyo nyama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar, baadaye tukamuumba katika umbo jingine. Hapo Umar radhiallahu anhu alisema kwa mshangao kutokana na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba mwanadamu, akasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi ametukuka Allah mbora wa waumbaji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatabasam na kusema, uktubha ya Umar fahakadha anzalaha Allahu ta'ala, iandike ewe Umar, kwani hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoteremsha. Hivyo Umar radhiallahu anhu alitamka maneno ya Qur'an kabla hayajateremshwa, ili iwe ni dalili ya nguvu ya imani yake, usafi wa moyo wake na ushahidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliufanya ulimi na moyo wa Umar radhiallahu anhu ulingane na haki. Kisha siku nyingine Umar radhiallahu anhu alikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Al-Kaaba, akamwambia, ya Rasulullah, law ittakhadhna min maqami Ibrahima musalla, ewe Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, laiti tungelifanya makamu Ibrahim kuwa mahali pa kuswali. Ndipo Qur'ani ikateremka ikithibitisha kauli ya Umar radhiallahu anhu, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni mahali pa kusimama Ibrahim pawe mahali pa kusalia. Na wakati mwingine Umar radhiallahu anhu alisikia habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataliki wake zake. Umar radhiallahu anhu alisema, asa rabbuhu in talaqakunna, huenda Mola wake ikiwa atawataliki, an yubdilahu azwajan khairan minkunna, akampa wake wengine walio bora kuliko nyinyi, muslimatin mu'minatin, Waislamu waumini, qanitatin taibatin, wanyenyekevu kwa Allah wanaotubu, abidatin saihatin, wanaoabudu wanaofunga, thayibatin wa abkara, wajane na mabikra. Kisha aya hiyo ikateremshwa kama alivyoisema Umar radhiallahu anhu. Hivyo ndivyo Umar radhiallahu anhu alivyokuwa akisema daima yaliyo ya haki, na aliendelea kusema haki mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipomfisha. Kutokana na uimara wa imani ya Umar radhiallahu anhu, Shaitan alikuwa akimuogopa. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akamwambia, ma raaka shaitanu salikan fajjan illa salaka fajjan akhar ghaira fajjak, Shaitani hakuwahi kukuona ukipita njia yoyote isipokuwa hupita njia nyingine tofauti na yako. Siku moja kulikuwa na kijakazi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akipiga dufu na kuimba mashairi. Umar radhiallahu anhu alipoomba ruhusa ya kuingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule kijakazi alikimbia akiwa amebeba dufu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akacheka na kusema, inna shaitana la yakhafu minka ya Umar, hakika shaitan anakuhofia wewe ewe Umar. Pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliota akiwa usingizini kwamba yuko peponi. Alipokuwa akitembea peponi, aliona kasri ambalo pembeni yake kulikuwa na mwanamke akitawadha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akauliza, liman hadha alqasr, kasri hili ni la nani? Wakasema, li Umar bin al-Khattab, ni la Umar bin al-Khattab. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, fatadhakkartu ghairata Umar fawallaitu mudbiran, nikakumbuka wivu wa Umar, basi nikageuka nikaondoka. Umar radhiallahu anhu akalia na kusema, wa hal agharu alayka ya Rasulullah, je, mimi nitakuonea wivu wewe, nitakuonea wivu wewe ewe Mtume wa Allah? Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaujua vyema ukubwa wa imani uliokuwa ndani ya moyo wa Al-Faruq Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Aliona kwamba hata shetani alikuwa akimuogopa, na zaidi ya hayo akampa bishara ya pepo pamoja na wale maswahaba 10 waliopewa bishara ya kuingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimuona Umar radhiallahu anhu kuwa ni muumini wa kweli, na imani ndani ya moyo wake ilikuwa kama maporomoko makubwa ya maji au mto mkubwa unaotiririka kwa nguvu.
Na jambo la kushangaza zaidi ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Umar alipokuwa anaelekea kwenda hija, ya akhi ashrikna fi salihi duaik wala tansana, ewe ndugu yangu, tushirikishe katika dua zako njema wala usitusahau. Umar radhiallahu anhu aliondoka akiwa amepata heshima kubwa kabisa duniani pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomwita ya akhi, ewe ndugu yangu. Kwa hakika Umar radhiallahu anhu alikuwa amepata heshima kubwa ya kuwa ndugu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutosheka tu kumwita Umar ndugu yangu, bali hata alikuwa akimwomba amwombee dua. Basi ni heshima gani iliyokuwa kubwa kuliko heshima hiyo? Umar radhiallahu anhu alikuwa akimwambia Abu Musa al-Ashari aliyekuwa na sauti nzuri katika kusoma Qur'an, shawiqna ila rabbina, tukumbushe kwa Mola wetu kwa kutusomea Qur'an. Hakika Umar alikuwa mtu wa ajabu, alijishikamanisha na Qur'an ili awe pamoja na waumini wote na awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala kila wakati. Hata mwanamke mmoja ambaye Umar radhiallahu anhu hakukubali kumuoa alisema, innahu rajulun yandhuru biainihi ila rabbih, huyu ni mtu ambaye macho yake yanautazama Mola wake. La yufakiru fi amri dunia, hafikiri mambo ya dunia yake.